Leo ni kama kawaida, leo tunatafuta pointi tatu muhimu kwa sababu mchezo huu hatuna cha kupoteza. Wanataka watafungwa, hawataki watafungwa. Hapa ndio Dar es Salaam bana, bandari salama. Sijui wewe una maoni gani?
Kinachonipa moyo kwa sababu naiamini sana timu yangu, naipenda timu yangu na ni taifa langu. Kwa hiyo nimekuja kucheki mchezo na hakika mchezo leo utakuwa ni mzuri zaidi.
Mimi matumaini yangu tutashinda tu, najisikia raha.
Wachezaji siwezi kumtaja mmoja mmoja, wachezaji wote kwa ujumla wamenivutia sana. Napenda wachezaji wao, napenda the jinsi wanavyo perform kwenye mechi. Kwa hiyo mimi kama mshabiki au kama ni mtu wa taifa langu la Tanzania, nimekuja kuisupport timu yangu ya Tanzania tuweze kupata matokeo.
Ndoto hii inawezekana kwa sababu tushafanya hivi mara mbili, na kwa hiyo ni kitu chochote kinawezekana kama tuwewe kufanya miaka iliyopita, kwa inawezekana pia.
Leo najisikia amani kwa sababu mpaka nimekuja huku kujua nina furaha na nina amani. Kwa hiyo nina uhakika zaidi kwamba tutapata matokeo, alama tatu tutazipata.
Kinachonipa moyo hatuna cha kupoteza. Mchezo wa leo tukipoteza na maana tumeondoka moja kwa moja. Kwa nini tupoteze na tuko kwetu? Yaani uwanja wetu wa nyumbani alafu tutoke nani tufungwe? Haiwezekani hata siku moja hilo hapo.
Matumaini ya timu sasa hivi iko vizuri, nchi yetu imefika mbali kidogo.
Na moto mkubwa nakwenda kushangilia timu yangu Taifa Stars iweze kupata ushindi ambao ni muhimu kabisa katika ku qualify AFCON Ivory Coast.